Ndugu msikilizaji wa Radio Metro FM, ni mara nyingine tena tunakutanika hapa kwenye kipindi hiki cha Kuhani wa Raha na kuletea mada inayosema neema ya kutegemezwa na Mungu. Neema ya kutegemezwa na Mungu Baba mwenye enzi yote. Kama unafungulia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kwa huduma hii ya Kuhani wa Raha na kuletea mafundisho ambayo yataweza kuijenga nafsi yako na kukua kiroho ndani ya Kristo Yesu. Nitasoma neno kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 42. Isaya sura ile ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu nitaruka kwenye mstari ule wa 8. Sikiliza, mstari wa kwanza unasema hivi: Tazama mtumishi wangu ni mtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu inapendezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Nitarudia maneno yale ya mstari wa kwanza. Tazama, huyu ni Mungu anazungumza. Mada inasema neema ya kutegemezwa na Mungu. Sikiliza, Mungu anasema mstari wa kwanza Isaya 42. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Haleluya. Mungu anasema mtumishi wangu ni mtegemezaye, yaani mtu ambaye ameumbwa kwa utukufu wa Mungu na ameutoa moyo wake na maisha yake kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Huyu ndiyo Mungu ambaye anamtegemeza. Na kama anategemezwa na Mungu, hakuna jambo ambalo litamsumbua akili yake, kwa maana hakuna jambo ambalo linaweza likamsumbua Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Sasa ili Mungu awe upande wako, akutegemeze, kuna kanuni zake. Sawa? Ndio maana Bwana Yesu akasema kwamba huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu mpaka umezaliwa mara ya pili. Sawa? Akasema huwezi ukawa karibu na Mungu mpaka umezaliwa mara ya pili. Kwa sababu gani? Mwili huzaa mwili, roho huzaa roho. Mungu ni roho. Lazima roho yako ibadilishwe iende sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sababu umeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Utaendelea kulalamikia ndugu zako na marafiki zako na mume wako na mke wako na taifa na korona, utalalamika, utalalamika, lakini umemwacha Bwana wa mabwana na mfalme wa mafalme, umeshindwa kuwa karibu naye na hujui jinsi gani ya kuwa karibu naye. Utahangaika sana. Sikiliza Isaya hiyo hiyo 42 mstari ule wa 8. Isaya hiyo hiyo ya 42 mstari ule wa 8. Haleluya, anasema hivi: mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Anasema mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Sikiliza, huyu Bwana ambaye anamtegemeza mtu anayemtumainia anasema utukufu wangu sitampa mtu mwingine yoyote yule, sitatoa utukufu wangu kwa mwanadamu yoyote yule au kwa kitu chochote kile. Sanamu ni kitu. Asikiliza, nitarudia maneno hayo. Isaya 42 mstari wa 8 anasema hivi: mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Unaweza ukaifanya kazi yako kuwa sanamu. Unaweza ukamfanya mume wako au mke wako kwamba ndio unayemtegemea sana. Unaweza ukategemea watoto wako, unaweza ukategemea serikali, unaweza ukategemea elimu yako, uzuri wako, pesa zako ulizonazo benki, zote ukazitegemea. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Unapotegemea hayo, Mungu anakuona, sio kwamba hakuoni. Kwa sababu imeandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Naomba nikusomea maneno haya. Mathayo sura ile ya 6, uone jinsi gani watu wengi wana masanamu lakini wanajiona kwamba, na wanaenda kanisani lakini wanaabudu sanamu, hawajui kwamba wanaabudu sanamu. Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ile ya 6. Unaenda kanisani lakini unaifanya umeokoka, makanisa umeokoka, sijui Assemblies of nini, sijui TA kuku, sijui nini, yote hayo ni makanisa. Sikiliza. Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 24. Anasema hivi, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Nimesoma kwenye Isaya. Mtumishi wangu ni mtegemezaye. Sawa, sikiliza sasa, Bwana Yesu anakuja hapa. Anasema hivi, Mathayo 6:24, tunasoma marefu kidogo. Hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo basi nawaambieni, msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Anaendelea Bwana Yesu, ananogesha. Anasema hivi, waangalieni ndege wa angani, haleluya, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, sio bora kupita ndege hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua sana aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua. Haleluya! Anaendelea Bwana Yesu kunogesha, anasema hivi, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa mapagani huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnayahitaji hayo. Bali sasa nawaambieni nyinyi mnaonisikiliza Metro FM, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Basi msumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho inajisumbukia yenyewe, yatosha kwa maovu yake. Haleluya! Nisikilize. Asema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Je, mali ni dhambi? Kufanya kazi ni dhambi? Kwenda shule ni dhambi? Sio dhambi. Lakini umekiuka kanuni moja ambayo Mungu anasema kwamba mtangulize Mungu kwanza. Ndio maana unaambiwa mtoe zaka, 1 ya 10 ya maeneo, toeni zaka kwa Mungu. Sawa? Anasema mtangulizeni Mungu, mtangulize Mungu hamna shida. Fanya kazi vizuri, kuwa tajiri, na Mungu anasema anatajirisha kwenye kitabu cha Mithali 12:22 anasema Mungu analeta utajiri, lakini utajiri wake hauongezei na huzuni. Utajiri wa Mungu unaleta raha tupu, na wala sio mchoyo, ikifanya uwe mchoyo. Na, sikilize. Kwa hiyo Mungu Yesu anasema kwamba huwezi ukatumikia bwana wawili. Kwa hiyo huwezi ukategemezwa na Mungu kama umetoa kipaumbele kwenye kazi badala ya kutoa kipaumbele kwa Mungu. Wakristo wengi hawana tabia ya kusoma neno la Mungu. Wakati Mungu amesema mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka kwenye mdomo wa Mungu. Sasa wewe huna muda wa kusoma neno la Mungu, huna muda wa kutafakari neno la Mungu, lakini kanisani unaenda, zaka unatoa, na semina unaenda, kwaya unasikiliza sana, kwaya unaimba sana, lakini huna muda wa kusoma neno la Mungu. Huna muda. Sasa Mungu kuonyesha wanadamu kwamba yeye ndiyo boss. Ofisi zinafungwa, maduka yanafungwa, watu hawana kazi, korona imeingia. Haleluya. Unaona Mungu? Ewe, Mungu anasema hivi, tunajiona wajanja, mnatumikia mali. Sawa? Maofisi sasa yanafungwa. Kazi haziendi. Kutoka nje korona inakunata. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Mungu ameleta korona kukusaidia kuelewa kwamba haya, ulikuwa unaona kwamba kutengeneza mali ni cha muhimu, sawa? Sawa. Sasa nitakuzuia hata kutoka nje. Anatumia serikali. Serikali sema hakuna kutoka nje, kutoka nje unawekwa lock up. Kenya hapo amewekwa lock up. Kijana wangu yuko Nairobi. Akifika tu saa 1 wewe uko ndani, bahati nzuri ana gari yake mwenyewe. Kwa hiyo hapati shida, anajua kufanya timing. Anyway, all in all, watu wanafanyia kazi ndani. Badala ya kwenda ofisini, kazi wanafanyia nyumbani. Kwa nini? Walitanguliza pesa, mali, wakamwacha Mungu. Wakaacha neno la Mungu, sababu pasipo na neno la Mungu hakuna Mungu. Nisikilize. Mwingine ambaye alitanguliza pesa alivyoambiwa na Yesu. Twende kwenye Luka sura ile ya 10. Luka sura ile ya 10. Luka sura ile ya 10. Luka sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 38 inasema hivi: Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha akajiona mjanja, alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akamwambia Bwana Yesu, huoni vibaya hivyo ndugu yangu huyu Mariamu alivyoniacha nitumike peke yake huku jikoni? Basi mwambie huyo ndugu yangu. Bwana Yesu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kuhangaika na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi sana, Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Haleluya! Unaona Bwana Yesu anavyomweka sawa, anavyomweka sawa, anamwambia umekosea njia. Umefikiria mali itakuokoa, itakupeleka mbinguni? Hamna. Mali haiwezi kapeleka mbinguni, mali haiwezi kukuzuia na korona. Hata unawe vipi, Mungu akiamua itakunasa tu mahali fulani ambapo hupajui. Lakini ukimtegemea Mungu, Mungu anasemaje? Ukimtegemea Mungu ambaye anakutegemeza anasemaje? Sikiliza. Mwanzo, tuende kwa kitabu cha Mwanzo. Uone mtumishi wa Mungu alivyoambiwa na Mungu. Mwanzo sura ile ya 15. Mwanzo sura ile ya 15. Mstari wa kwanza tu anasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Haleluya! Mungu anamwambia Abraham, Mwanzo 15 mstari ule wa kwanza, anamwambia Abraham, usiogope, mimi ndiye ngao yako kubwa sana. Haleluya! Je, unayo ngao kama hiyo? Kama usomi neno la Mungu, hiyo sio ngao yako. Sawa? Wewe endelea tu, endelea na mambo mengine yote, endelea nayo. Lakini Mungu usitegemee kwamba kwa ngao yako. Watu wengi wanasema, oh, Mungu atakuwa adui wa adui zangu, atakuwa mtesi wa watesi wangu, lakini hawana muda wa kusema neno la Mungu. Huu ni mstari ambao ukisoma pale juu yake anasema kwamba ukitii amri zangu nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa adui wa watesi wako. Sasa lile ukitii amri zangu watu hawaliangalii, wanakalili tu. Mungu atakuwa adui wa adui zangu. Mungu hapana. Kuna mazingira ambayo Mungu amesema kwamba yakiwepo hayo ndio anakuwa adui wa adui zako. Kwa hiyo usipokuwa na tabia kusoma neno la Mungu itakula kwako. Sasa unapokuwa unatoa bidii katika kutafuta pesa ukamsahau Mungu, maana yake umemfanya Mungu nani, pesa imekuwa Mungu wako, imekuwa sanamu. Na Mungu anazungumza kwenye Isaya 42 ambayo tumesoma mstari wa 8, asema sitatoa utukufu wangu kwa mwingine na sifa zangu kwa sanamu. Noti zote zina picha ya mtu au ya kitu, sanamu. Noti zote, hata shilingi ina picha ya mtu au ya kitu. Ile ni sanamu. Kwa hiyo unapotafuta pesa ukamsahau Mungu, maana yake ile ni sanamu, kwenye ile pesa ndio unaiabudu. Unaweza kuona jinsi gani unajiharibia mwenyewe. Sawa, unajiharibia mwenyewe bila kujua. Ni jambo la msingi sana sana uweze kufahamu kwamba unapaswa kumpa Mungu kipaumbele. Mungu anasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, kwa haki yake kwanza, mengine hayo mtazidishiwa. Hakuwa anatania. Inawezekana kabisa. Shida ni kwamba huamini. Na kwa nini unashindwa kuamini? Haleluya. Kwa nini unashindwa kuamini? Ni kwa sababu huna neno la Mungu. Hebu tuende kwenye Warumi sura ile ya 10. Warumi sura ile ya 10. Warumi sura ile ya 10. Mstari ule wa 17 inasema hivi. Labda nianzie mstari wa 16 itakusaidia kuelewa. Lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo ambalo unalisikia sasa hivi. Sawa? Kristo anakuzungumza na wewe, anasema imani huja kwa kusikia. Sasa kama una muda wa kusoma neno la Mungu, huna muda wa kusoma neno la Mungu, utajifunzia wapi neno la Mungu na imani yako itakuwaje? Imani yako haiwezi ikakua. Unapenda kufurahisha wanadamu, uvae vizuri, ule vizuri, uendeshe gari nzuri, uishi kwenye nyumba nzuri. Unapenda kufurahisha wanadamu, upate sifa. Sawa? Unapenda wanadamu, na hii itakula kwako. Sikiliza Yesu anapozungumza kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Watu wanaopenda sifa. Sawa? Watu wanaopenda sifa, Injili ile ya Yohana kuanzia mstari ule wa 39. Injili ya Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 39. Sikiliza. 39 anasema hivi: mwayachunguza sana maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu wa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kwamba hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake akiwaambia mkakanyage mafuta, mnampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Sikiliza mstari wa 45, anasema mstari wa 44, anasema mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Kutafuta maana yake kuna bidii ya kuhangaika. Anasema hamutafuti utukufu kutoka kwa Mungu. Hamtaki sifa kutoka kwa Mungu, mnataka sifa kutoka kwa wanadamu. Unataka mchungaji akusifie, sijui padre akusifie, sijui askofu akusifie, sijui nini. Lakini huna muda wa kusoma neno la Mungu. Huna muda wa kushuhudia watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Huna muda. Sasa Mungu atakutegemeza vipi? Mungu atakuwaje ngao yako, mtumishi wa Mungu? Sawa? Kuna watu ambao wanaenda kanisani wanategemea sana wachungaji. Mchungaji akisema njoo hapa mbele niwaombee, mtapata baraka, sijui mtapata magari. Njoo hapa mbele, watu wanakimbia kwenda mbele waombewe na Mungu. Lakini hawana muda wa kusoma neno la Mungu nyumbani. Hawana muda. Lakini mchungaji akisema njoo hapa mbele niwaombee, wanaenda wengi sana. Na waangalia na waona. Nasema haya bwana, endeni. Nendeni. Lakini Mungu anasemaje? Mungu asemi ukimbilie kwa mchungaji. Anasema msikilize mchungaji. Sawa. Sasa sikiliza Mungu anavyozungumza. Isaya 55. Isaya 55. Sipendi kuongea maneno yangu, napenda nikusomeshe Biblia. Maana utasema huyu naye bwana msanii. Sikiliza. Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Anasema hivi, hata kama una pesa wewe njoo tu. Nitakutengenezea fedha katika njia ambayo huijui. Sikiliza, anasema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha tena bila thamani. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii mimi, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia mimi, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya agano la milele nami na rehema za Daudi. Anasema nisikieni mimi. Anasema hivi, kwa nini mnahangaika? Sawa, mimi ndiye ambaye nimeumba kila kitu, natawala kila kitu. Kwa nini mnahangaika? Nisikilizeni mimi, nitawapa maelekezo. Anasema nisikilizeni mimi. Sawa? Anasema anasikiliza. Anasema hivi, mstari ule wa 10. Maana kama vile mvua, Isaya hiyo 55. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, na litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote ninalolituma. Haleluya! Unaona Mungu anasema nisikilize mimi, neno langu ukilishika ukalitumia vizuri litakuletea mambo ambayo utashangaa. Anaendelea kusema, anasema hivi, maana mkilishika neno langu, anaendelea mstari wa 12, anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Haleluya! Huna amani na mke wako, huna amani na mume wako, huna amani na serikali, huna amani na bosi wako, lakini Biblia inasema kwamba ukilishika neno inatokea hivi. Mstari wa 12, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Amani itakuongoza katika mema yote. Yale ambayo unaona kwamba hayajakaa vizuri, Mungu atakuongoza kwamba pita hapa ili uweze kupata mtaji mzuri, pita hapa ili upate mume mzuri, pita hapa ili uweze biashara yako iweze kuongezeka ukubwa, pita hapa. Unaona, fanya biashara hii, anzisha hizi, nunua hiki, uza hivi, uza kwa bei hii, fanya hivi. Mungu anasema hivi, anasema, narudia tena mstari huu mtamu sana. Anasema mstari wa 12, anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Haleluya! Ukiwa una amani, Mungu akuongozi. Haleluya! Anaendelea kusema mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Haleluya! Na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Haleluya! Badala ya mchongoma utamea msonobari, na badala ya mbigili mahadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Anasema itakuwa ni ishara. Anasema badala ya miiba yatatokea miti mizuri sana. Yeye yanayokusumbua yote Mungu atayaondoa, kwa maana ni Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Kwa hiyo usibabaishwe, usibabaishwe, wewe shika neno.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Haleluya. Jamani, neno la Mungu tamu sana. Mimi mwenyewe naona raha yani hapa. Yani kwa sababu nalisoma neno la Mungu, linaingia ndani yangu, linagusa kila kona ya maisha yangu. Haleluya. Namuona Mungu katika maisha yangu, na wewe utamuona Mungu kama vile ninavyomuona Mungu mimi. Kaka mmoja anipigia simu kutokea Ukerewe baada ya kusikia kipindi cha Jumapili iliyopita. Mahubiri ya Jumapili iliyopita. Ananiambia, "Daktari, inakuaje? Nikipata hela zangu zinakwenda sijui zinaenda wapi. Napata hela lakini sijui zinaenda wapi, zinaisha. Itakuwaje? Utawalaumu wachawi bure." No. Utawalaumu wachawi bure. Kama ulisoma neno la Mungu, hata ungeenda ukaombewa sijui ukakanyaga mafuta sijui ukafanya nini, haitakusaidia. Sababu hata Mungu anazungumza mahali fulani, anasema wala usiwaombee hao watu. Nikusomea Yeremia 7:16. Mungu anasema wala usiwaombee. Kwa hiyo usiniambie nikuombee kama usomi neno la Mungu. Kaa hivyo hivyo, shoi lako. Haleluya. Ngoja kusomee Yeremia 7. Eti mchungaji niombee. Wewe shika neno la Mungu. Haleluya. Yeremia 7 mstari ule wa 10 na mstari wa 16. Inasema hivi Yeremia 7:16. Basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Haleluya. Mungu anasema sitakusikiliza hata ukiombea. Kwa hiyo mimi nakupa ndoano kavue mwenyewe. Usiniambie nikuombee. Mimi nakupa nyenzo. Ni neno. Haleluya. Nakupa nyenzo zifanyie kazi. Sawa. Usipofanya kazi, sikiliza sasa. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Sasa, yale ambayo unaona yanakusumbua akili, yale ambayo unaona yanakushinda, hayajamshinda Mungu bado. Mungu anasema kwamba ni jambo gani lililo gumu kwangu? Sawa, haleluya. Anasema ni jambo gani lililo gumu kwangu? Mungu anasema mimi niliumba Mungu na mbingu na nchi. Anasema jambo gani lililo gumu? Sawa. Sasa sikiliza Mungu anavyozungumza kupitia mdomo wa mwanawe mpendwa Yesu Kristo kwenye Mathayo sura ile ya 22. Mathayo 22, usikilize. Haleluya, mpendwa, nakwambia itakula kwako. Wewe jifanye umeokoka sana, lakini itakula kwako. Mathayo 22. Mathayo 20. Haleluya. Nianzie mstari wa 23 ili kupata mazingira ya maneno ambayo nataka kuyazungumza, lakini pointi yangu iko kwenye mstari wa 29. Siku ile ya Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea Bwana Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu sisi kulikuwa na ndugu 7. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia ndugu yake mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote 7 wakaisha. Mwisho wote yule mwanamke akafa na yeye. Basi siku ile atakuwa mke wa yupi kati ya wale 7? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Unaona, Yesu akamwambia Mathayo 22:29, akamwambia mnapotea kwa sababu hayajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Haleluya. Sasa kwa sababu hayajui maandiko tu mnapotea, utapotea tu. Utalaumu wachawi, utalaumu korona, wala hamna. Sivyo hivyo, umeiacha njia ya Bwana. Na ukiacha njia ya Bwana, Mungu anasema hata kuonea huruma. Haijalishi unaomba kiasi gani, unafunga kiasi gani. Ukiacha neno la Bwana ndilo njia, Mungu hata kuonea huruma. Nikusomea kwenye Isaya, muda wangu umeniishia. Isaya 27. Mungu anasema kwamba sitawaonea huruma wajinga kama hao. Isaya 27. Isaya 27. Okay, mstari ule wa 10 hadi wa 11. Sikiliza, muda wangu umeniishia hapa. Asema Isaya 27:10 hadi 11, asema kwa maana mji ulio na boma umekuwa peke yake, makao yaliyoachwa na ukiwa kama jangwa. Huko ndiko atakaolisha ndama, na huko ndiko atakolala na kuyala matawi yake. Matawi yake yatakapokauka yatavunjwa, wanawake watakuja kuyachoma moto, kwa maana hawa si watu wenye akili. Kwa sababu hiyo Aliyewaumba hata wahurumia, yeye aliyewafanya hata wasamehe. Soma mwenyewe Isaya 27:11. Sema yeye aliyewaumba hata wahurumia. Unasikia? Hata mmekataa. Mungu amesema kwamba hamtaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Sawa? Sasa wewe neno la Mungu ulisomi, ulitafakari, unataka kufikiria utaponea wapi? Utaponea wapi? Msikilizaji, tubu dhambi zako. Unaendelea na dhambi kwa sababu hujashika neno la Mungu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11 inasema kwamba nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili Mungu nisikutende dhambi. Soma Zaburi ya 119 mstari wa 11. Sema nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo ukiliweka neno la Mungu ni nuru ndani yako. Nuru havikakaa pamoja na giza. No, nuru haviwezi vikakaa pamoja na giza. Kikuwepo nuru, giza linakimbia. Soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, kariri mistari ya kwenye Biblia. Itakusaidia sana kuwa na nguvu za kimungu na kumfanya Mungu aweze kuwa upande wako na kukutegemeza katika mambo ambayo wengine wanashindwa, wewe utafanikiwa. Haijalishi ni mzee au sio mzee. Sawa? Haijalishi hata kama uzeeni, Mungu atakufunikia, atakufanyia mambo ya ajabu sana. Nisikilize, namalizia. Sawa? Isaya 46. Isaya 46. Hata kama ni uzeeni, Mungu ameahidi hatajali kuko ni mzee au ukitubu dhambi zako na kumkaribisha Yesu katika maisha yako, Mungu atafanya mambo ya ajabu sana. Isaya 46 mstari ule wa 3. Sikiliza. Mstari wa 3 anasema hivi: Nisikilizeni. Sikiliza tena. Anasema nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israel, mliochukuliwa tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Na hata uzeeni mwenu mimi ndiye, hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni, nimemfanya nami nitakuchukua, nami nitakuchukua na kukuokoa. Unaona? Asema tukiwa mzee, mimi ndiye nitakaye kubeba. Unaona? Mungu anasema mimi ndiye nitakubeba. Sasa mstari ule wa 8 utakusaidia sana. Anasema hivi: kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya, sawa, ninyi mnaokosea. Anasema mkumbukeni, anasema kumbukeni kwamba Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Mungu ndiye anatawala kila kitu. Usiruhusu mtu akakudanganya. Tubu dhambi zako. Mwambie Yesu Kristo, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ulichukua adhabu ya uzinzi wangu, ya wizi wangu, ya uchawi wangu wote. Acha dhambi, upate rehema ya Mungu, uone mkono wa Mungu ikuje kupigania, ukione mkono wa Mungu ukikutetea. Tubu dhambi zako. Unaposoma neno la Mungu na kuonyesha madhambi yako, unatubu. Usingoje Jumapili peke yake. Kila siku ni siku ya kutubu, kwa maana hujui saa wala siku ambayo mwana wa Adamu atakuja hapa duniani. Kwa maana Yesu alikuja hapa duniani akasema kwamba tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Sawa? Kwa hiyo naomba ndugu yangu utubu dhambi zako, mwambie Yesu, naomba unisamehe. Ingia chumbani kwako, piga magoti, muombe Yesu msamaha, mwambie Yesu, niongoze kwa amani na furaha katika mema yote ulionipanga, nitegemeze ukawe ngao yangu na mabaya yote. Mungu akubariki msikilizaji kwa kusikiliza kipindi hiki cha leo. Waambie marafiki zako vile vile waweze kufungulia kipindi hiki kila siku ya Jumapili asubuhi, uweze kusikiliza mafundisho ya kibiblia. Sikuiti kwenye kanisa langu, sina kanisa na sina mpango wa kuanzisha kanisa. Ni huduma ambayo naitoa ya kuweza kujenga mwili wa Kristo kiimani. Kwa hiyo usije ukaniambia kanisa lako liko wapi nije nikuabudu. Sina kanisa na sina mpango wa kuanzisha kanisa. Ni huduma nimeamua kuitoa. Naomba endelea kusikiliza kipindi hiki kila Jumapili nitakuwepo hapa, na Mungu akubariki sana. Na ningependa nishukuru uongozi wa Metro FM kwa kutoa nafasi hii ya kipindi hiki kuwepo kila siku ya Jumapili. Na ukipenda kunitembelea na kunisapoti, kunitia moyo, namba yangu ya simu ni ifuatayo: 0759 67 00 00. Penda kunitia moyo na nini na nini, namba yangu ndio hiyo hapo, 0759 67 00 00. Narudia mara ya mwisho, 0759 67 00 00. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza, jengo la Nyanza. Mungu akubariki na nikutakie Jumapili njema. Mpaka Jumapili ijayo, kwa herini.